Sababu umekuwa ni mmoja wa watu ambao wanasimamia misimamo yao, na pili, umekuwa ni mtu ambaye toka mwanzo umekuwa mkuu wa wilaya, umesimamia misingi yako, umekuwa katibu mwenezi, umekuwa mbunge, na sasa umekuwa kiongozi ambao umekuwa wanatoa mfano. Kutoa shule ya uongozi sio kitu kidogo, ni watu wachache sana ambao wamesimama na kudiriki kuwa mmoja wa watu ambao wanatoa uongozi. Kufundisha uongozi ni kitu ambacho sio wengi wamejikita sana katika hilo sekta. Kwa upande wangu mimi nikupe pongezi kwa sababu mimi ni mtu ambaye nimekuwa nimekufuatilia sana kutoka mwanzo mpaka sasa hivi, lakini kwa kipengele hiki nikupe pongezi zaidi, kwa sababu tunahitaji watu ambao wanaweza kufundisha watu wengine kuhusu uongozi.
Ninakushukuru sana.
Na uongozi si kitu ambacho kuna watu wengine wanazaliwa viongozi, kuna watu wengine wanakuwa viongozi kwa kufundishwa, kuna watu wengine wanakuwa viongozi kwa kuangalia watu wengine ambao wametangulia mbele yao, wanatamani wawe kama wao. Sasa kwa mtu kama wewe ambao umekuwa kiongozi na unatamani kufundisha watu wengine wawe viongozi, ni kitu ambacho cha kujivunia. Lakini kitu cha pili, nilikuwa napenda kushauri kwamba kuna watu ambao wamekuwa viongozi binafsi, nimekuwa nikiwafuatilia na ninapenda niendelee kuwafuatilia. Mfano ni Mheshimiwa Balozi Bashiru, amekuwa kimya sana, pengine tumeongea mara moja, lakini tumekuwa tumemuona akiwa kimya sana. Tunatamani kuona mchango wake. Amekuwa katibu mkuu wa chama ambacho kilikuwa serikalini muda huo, amekuwa mtaaluma katika chuo kikuu cha Dar es Salaam, na pia amekuwa balozi, anaifahamu vizuri, ana uelewa mkubwa sana kuhusu serikali, taaluma, chama na vitu vingine. Tunatamani kusikia mchango wake, ana maoni gani, ana mtazamo gani, anafikiria nini, anatoa mapendekezo gani, anafikiria nini kuhusu mustakabali wa taifa letu kwa miaka hiyo ya ijayo ya mbele. Tunatamani kumsikia. Na kwa kingine, mimi napenda kushauri kwa sababu hii kwa upande wa la chanjo tumeshasema kwamba serikali yetu ni kwamba inasema ni hiari. Hiari ni hiari, hiari haijawahi kuwa ni lazima, na lazima haijawahi kuwa ni hiari.
Sawa sawa.
Tuache watu wafikirie, mtu afikirie imani yake, mtazamo wake, mazingira anayoishi, kati yake, yani ile lifestyle ya mtu anayeishi kila siku ndio itakayomfanya kwamba bwana, mimi maisha haya nichukue chanjo au niendelee kuishi kwa maisha ambayo mimi naishi. Kwa mtazamo wangu mimi naona twende hivyo hivyo, lakini kwa shinikizo, isiyo shinikizo, tuendelee kutazama mtazamo, tuendelee kufikiria, kutathmini, kuangalia mazingira yetu yapoje, tunaishije. Tusiangalie watu wengine wako mbele Amerika. Kati ya kwetu na tamaduni ya kwetu ni tofauti kabisa na watu wengine, yaani hata hatuingiliani. Watu wanapokuja kwetu kutembelea, kutalii, kufanya nini, hatuingiliani. Ila tukitaka tutazame mitazamo ya watu wengine nchi za nje, tutakuwa tunapotea, tutapoteza tamaduni za kwetu na mitazamo ya kwetu. Sisi ni Waafrika, tunatakiwa tufikirie kama Waafrika, na tunatakiwa tufikirie kama Watanzania, na tunataka tufikirie kama sisi na culture yetu, utamaduni wetu tunaishije. Huwezi kumwambia mtu wa kijijini ambaye asubuhi anaamka anaenda shambani, anarudi anaenda ndani, anapika na kula, asubuhi anaamka saa 11 anaenda shambani, anaenda kubeba, sio anafanya nini, unampiga picha yeye kwake haelewi hiyo chanjo ni kitu gani. Yaani mwisho wa siku unakuta mnampa mzigo wa kufikiria vitu vingine, watu wengine mnaoa kwa sababu ya stress, wanafikiria vitu vingine ambavyo hata vihusu katika maisha yao. Mimi nikupongeze kwa sababu endelea kuendelea kudumu, mwisho wa siku tukuone ukilitetea taifa katika mataifa.
Nimepokea.
Tunajua umefanya kazi kubwa katika uongozi wako, tunakutakia kila la heri, fanya kazi kutokana na moyo wako.
Amina, asante. Asante sana. Asante sana. Ya mwisho kwa siku ya leo, na asante sana, tumepitiliza muda lakini si jambo baya. Kwa haraka haraka kuhusu kipindi cha Papo kwa Papo, kipindi kilichokuwa kikirushwa na televisheni ya Channel 10. Kipindi kile kilikuwa kinarushwa na mimi, lakini kwa kushirikiana na Chama cha Mapinduzi. Na baada ya mimi kumaliza dhamana yangu kwenye chama, nimekirudisha kipindi kile kwenye chama, na nilishauri Ikipendeza wanaweza kuendelea nacho au wanaweza kuja na mawazo mazuri zaidi ya namna ya kupokea kero za wananchi. Ya mwisho kabisa ila Oljoro nalo nitafanya hivyo. Kuhusu kama Mheshimiwa Bashiru amekuwa kimya, yeye anafahamu anachokifanya na nisingependa kumsemea, lakini salamu hizi pia nitampelekea. Sasa mwisho kabisa ilikuwa niwaambie kuhusu zile habari za viongozi, lakini sijui nipeleke wiki ijayo. Kuna mambo wa China wanapenda kuyapiga vita, mambo manne yanayobungua maadili hasa katika kushughulika na utatuzi wa kero za watu. Mambo manne yanayobomoa misingi ya maadili. Wachina wanaambiana, wanasema four forms of decadence, formalism. Wewe unasoma sheria kama ilivyoandikwa. Kwenye mahakamani huwa tunashauri majaji na mahakimu wajiongeze. Yuko jaji mmoja maarufu sana, anapata heshima kubwa kwa kuwa alikuwa anatoa hukumu kwa kujiongeza. Anaitwa Mheshimiwa Jaji Lugakingira. Huyo nitoe mfano huo, lakini wako wengine wengi. Kwa mjiongeze mnapokuwa mnaamua ili watu wapate haki, usisome neno kwa neno. Watu wanagombania kiwanja, unamuuliza ehe, sheria inasema mmiliki wa kiwanja ni mwenye hati, nani ana hati hapa? Yule anasema ninayo, wewe umeshindwa kesi. Hapana, hoji. Unakumbuka kwenye problem tree analysis, usione tatizo wanagombania kiwanja, shuka chini tena, chimba chimba, nenda chini, utagundua anayemiliki kiwanja sio yule mwenye hati, ila ni yule mwingine, na yule mwenye hati aliipata kwa udanganyifu. Sijasema wote wenye hati wamepata kwa udanganyifu, nasema na watoa haki wetu mahakamani watumie problem tree analysis kuchimba kwenye kutafuta haki za watu wetu. Kwa hiyo inaitwa formalism. Formalism ni staying away from, umejua, reading verbatim. Yaani unasoma kitu kilivyoandikwa, kumbe ukijiongeza unaweza kusaidia kusogeza haki zaidi kwa watu wetu. Jambo la pili ambalo Wachina wanalipiga vita katika kubungua maadili, yaani kumomonyoka kwa maadili, wanalipiga vita ni bureaucratism. Bureaucratism maana yake urasimu, si ndio? Urasimu, si ndio? Urasimu. Milolongo mingi, mlolongo unafika, unataka kuonana tu na mkuu wa wilaya, kwanza unatakiwa umwambie na ofisa tawala, ofisa tawala akupeleke sijui kwa mwingine nani, ofisa tawala na kuteremsha kidogo kwa yule anaitwa afisa tarafa. Kabla afisa tarafa hujakaa sawa, na kuteremsha kwa mtendaji wa kata, unapandishwa tena juu, unapelekwa kwa katibu tawala, katibu tawala na kuteremsha kwa afisa tawala, afisa tawala na kupandisha katibu tawala na kuteremsha kwa mkurugenzi, mkurugenzi huwezi kumpata na kuteremsha chini kwa mzee sijui afisa gani kule kwenye halmashauri, hujakaa sawa, unajaribu mkuu wa wilaya hujamuona bado.